Kwa mara nyingine tena Queen Official Zuchu ameingia Instagram na kuzungumza vitu vingi sana akiongea live kabisa na akiwatangazia mashabiki zake kwamba yuko very serious, na ameona baadhi ya mashabiki na watu wa karibu wa Wasafi wakimsihi na kutaka arudiane na Diamond. Zuchu ameweka big no kwamba yeye kurudi tena kwa Simba Diamond Platnumz hiko kitu bwana hakiwezekani hata mara moja, hasa katika kipindi hiki ambacho amekuwa anahitaji utulivu wa hali ya juu kuendelea kufanya mishe zake mengine za kimaisha. Hataki kabisa kusikia masuala ya yeye kuweza kurudiana na Diamond Platnumz. Bwana, hii hapa imekuwa ni kama topic ambayo watu wengi sana wameshangazwa kuona ni kwa nini Zuchu amefanya hivi, imekuwaje bwana Zuchu ghafla aingie katika masuala mazima ya kutotaka tena Diamond ambaye alikuwa akimsema vizuri na kumwongelea kwa wema sana. Sasa hivi Zuchu amekuwa kama kifaru hivi, amecharuka kama mbogo, hataki kabisa. Ni nini haswa Diamond Platnumz kibaya alichoweza kumfanyia Zuchu kiasi ambacho Zuchu hataki kabisa kusikia neno ama jina la Diamond kwa sasa hivi? Hii hapa ni picha ambayo nimekuwekea hapa ikimuonesha Zuchu kipindi yuko live akiongea na mashabiki pamoja na baadhi ya wadau na mastaa ambao walijoin live yake, ikifuatiliwa na watu zaidi ya 4,000. Ukitazama hapo vizuri ni live 4300 kama na 22 hivi. Wote hawa walikuwa live wakisikiliza Zuchu ana nini la kusema, kwa sababu waliishia kuona tu jumbe zile zikichapishwa, Zuchu akiandika maandishi, lakini watu wataka kuona ujumbe rasmi, maneno sahihi ya Zuchu mwenyewe akizungumza kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kuachana kwao, sababu haswa ni nini? Sababu hakuzungumza kitu ambacho kimewapelekea kabisa yeye na Diamond Platnumz kuweza kuvunja ndoa yao. Sasa mashabiki walikuwa wanataka kuelewa, Zuchu awaambie bwana ni kipi moja kwa moja kinasimama kama chanzo cha kwake yeye pamoja na Diamond kuweza kuachana. So Zuchu kwenye live hii of course alipata watu wengi ambao ndani ya muda mfupi tu aliongea vitu vichache, hakutumia time kubwa. Zuchu ametumia muda kama wa nusu saa tu kuzungumza na mashabiki zake kuwaweka sawa, lakini pia tunaambiwa kwamba Zuchu sasa hivi ameshapata penzi jipya, na penzi hilo jipya mjini ndio watu wanalisubiri kwa hamu kujua ni nani anayedate na Zuchu kwa sasa.